Hospitali ya Rufaa ya Kenyatta imeafikiana kwenye mkataba na Chuo Kikuu cha Mount Kenya kwa lengo la kukuza utafiti wa matibabu na mipango ya kiafya ya jamii. Makubaliano ya mkataba huo yanapania azma yao ya kushirikiana kwa pamoja kuboresha huduma ya kiafya na kielimu ya wanasayansi nchini.
Katika hafla iliyoongozwa na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Kenyatta Bwana Ahmed Dagane, mkataba uliwekwa rasmi baina ya makamu mkuu wa chuo kikuu cha Mount Kenya Profesa Deogratias Jaganyi na mkurugenzi Ahmed kwa madhumuni ya kustawisha jamii kwa kuendeleza huduma za afya hususan katika kitengo cha utafiti wa magonjwa sugu kama saratani na pia vilevile uvumbuzi wa matibabu mbalimbali. Kufikia sasa wanafunzi takribani 42 kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya tayari wamepata idhini ya kujiunga na hospitali ya rufaa na mafunzo ya Kenyatta, huku wakikuza tajriba zao moja kwa moja katika mazingira ya hospitali hiyo ya kiwango cha level 6, huku wakitumia vifaa vya kisasa kwa malengo ya kuimarisha mafunzo. Ushirikiano huu pia unalenga kukuza ubunifu na sayansi miongoni mwa wanafunzi hao, ikiwa ni pamoja na mipango ya kuchochea uvumbuzi kidijitali na matibabu kwa manufaa ya jamii. Hata hivyo, Daktari Isaiah Muridhi pia alisisitiza uwezekano wa maendeleo makubwa katika utafiti kuhusu gonjwa sugu la saratani na suluhu mwafaka ili kuangamiza jinamizi hilo. Brian Ouma, Runinga ya KU.